Mtazamaji ambaye ni mheshimiwa, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili tuchanganue siasa kwa undani katika platform yetu ya Omokenya TV. Vile mnajua sasa hivi Edwin Sifuna ameweza kupigwa jeki hata kwa kampeni ambazo alianzisha chini ya mwavuli ambao unajulikana Linda Mwananchi kuwania kiti cha urais katika uchaguzi ujao wa 2027 kumng'oa Ruto mamlakani kisheria kupitia uchaguzi huo mkuu. Vile mnajua, Wycliffe Oparanya ni waziri wa Rais William Ruto ambaye ni waziri wa vyama vya ushirika cooperatives. Amejitokeza mwenyewe na kuonekana kumuunga mkono Edwin Sifuna kuwania kiti cha urais 2027. Kivipi? Naomba niweke sauti hii kwa sababu inaenda kuunda msingi hasa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii vile aliweza kutangaza hadharani. Lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu uweze kusubscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Tumsikize Wycliffe Oparanya ambaye ni waziri wa Rais William Ruto.
Lakini kwa sababu sasa hao wengine wanasema huyu si mzuri, afukuzwe. Kitu ya kufukuza watu sasa wanafanya kazi yetu kuwa ngumu. Kazi yetu ya kutafutia rais kura imekuwa ngumu. Ukienda mahali unaulizwa kwa nini fulani alifukuzwa. Hata kule kwa bunge wanafukuza wengine, kule kwa bunge wengine wanataka kufukuzwa. Na hii ni kipindi cha lala salama. Hiyo itasaidia sisi. Tunataka sisi wote tuwe pamoja wakati huu. Kama mtu amekosea, sema sorry, tuendelee mbele.
Sauti hiyo ni ya Wycliffe Oparanya, waziri wa Rais William Ruto. Anasema watu waachane kufukuza watu. Ikumbukwe Oparanya alikuwa deputy party leader katika chama cha ODM na sasa hivi he is still insisting that yeye is a member of ODM. Wakati Junet Mohamed walienda wakakaa na akina Gladys Wanga na Oburu Odinga kule Mombasa, wakaamua kutangaza Edwin Sifuna ang'olewe katika wadhifa ambao anashikilia katika chama cha ODM kama katibu mkuu na kuweka msaidizi wa Sifuna Catherine Omanyo kushikilia wadhifa huo. Kumfukuza Edwin Sifuna sio njia ambayo ni ya kufanikisha shughuli za chama cha ODM, kwa sababu kumfukuza Edwin Sifuna na yeye ni wevu. Humu nchini sisi ndio Sifuna ni kuleta mchecheto ama shida kubwa katika chama cha ODM, na hata wale ambao waliingia serikalini kupitia ODM inakuwa kazi ngumu to campaign for President William Ruto. Kumaanisha amemtetea Edwin Sifuna asalie kuwa katika chama cha ODM na kuongoza kama katibu mkuu. Na vile tunajua Edwin Sifuna wengi wamekuwa wakimpiga jeki na kuzindua jina lake kuwa litakuwa kwa debe 2027 kuwania kiti cha urais. Kumaanisha waziri huyo wa Rais William Ruto ameungana na watu wengine na Edwin Sifuna kuwania kiti cha urais 2027. I want to put Wycliffe Oparanya's remarks into perspective so that we can really understand what is behind his sentiments politically. Number one, Sifuna's popularity has grown against President William Ruto in Kenya. Vile anazungumza, anamtetea Edwin Sifuna, inamaanisha ya kwamba Sifuna siasa zake zimeshika kasi katika maeneo yote humu nchini ikilinganishwa na Ruto, kwa sababu one term iliweza kuanzishwa rasmi humu nchini. Kivipi?
Sifuna amekuwa akijaza mikutano mbalimbali ambayo ameifanya. Akaenda Amalemba Kakamega akafanikisha kukusanya maelfu ya vijana wa Gen Z na watu ambao ni wa Kenya kwa ujumla. Akaenda Narok akajaza. Akaenda Tononoka Mombasa akajaza. Akaenda Nakuru akajaza. Akaenda Kitengela akajaza. Akaenda Vihiga akajaza. Akaenda Kisumu akajaza. Kumaanisha sasa hivi Sifuna yuko na nguvu. Na sisi ndio Sifuna slogan ipo katika maeneo yote humu nchini. Ukienda Ukambani, sisi ndio Sifuna. Ukienda Coast, sisi ndio Sifuna. Ukienda pale Kisii, sisi ndio Sifuna. Ukienda Western kwao, sisi ndio Sifuna. Ukienda Rift Valley, sisi ndio Sifuna. Yaani slogan ya sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio sisi ni slogan ambayo imeshika kasi kila eneo humu nchini ikilinganishwa na slogan ile ambayo ilianzishwa hivi majuzi ya tunaenda Singapore. Kumaanisha huyu amemtetea asije akafukuzwa ODM kwa sababu taa yake, nyota yake imeonekana mapema ya kisiasa katika uchaguzi ujao wa 2027. Na remember, Sifuna hajasema anawania kiti cha urais. Is receiving pressure that he must contest for presidency in the next general elections 2027. Wengine wamekuwa wakijitangaza kwamba nitakuwa kwa debe kuwania kiti cha urais, lakini Sifuna analazimishwa kuwania kiti cha urais as compared to other candidates in this country Kenya. Yeye hata akienda kwa mahojiano anasema ya kwamba waachana, tuweke siasa kando, kwamba mimi niko mbele, tujiweke pamoja, tuone ni vipi tunaweza kuchukua serikali. Yeye hajatangaza kwamba atawania kiti cha urais. Yeye analazimishwa, lazima utakuwa kwa debe. Sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio sisi, slogan ndio inamlazimisha awe kwa debe. Point number 2, matamshi ya Oparanya yanamaanisha nini? Oparanya might quit the government and join Linda Mwananchi. Wait and see. You know, politics, there is no enmity in politics. Or rather, there is no permanent enmity in politics. Today, you can see Oparanya is supporting the current government, but tomorrow you never know, he might join Linda Mwananchi. Anaelewa siasa, ni mtu ambaye amekaa kwa siasa kwa muda mrefu, na huenda atamtetea Sifuna ama kuungana na yeye kwa sababu anatoka kutoka eneo la Western. Sasa hivi wale ambao wamekuwa wakisikika sana ni akina Oparanya kwa siasa za Western, akina Moses Wetangula, akina Wycliffe, huyu mwingine anaitwa Musalia Mudavadi. Na sasa hivi Sifuna amechipuka. Sasa uwepo wa Edwin Sifuna watamshikilia kama mtoto wao kutoka Western Region and support him for presidency come 2027. Na bunge likivunjwa mtashuhudia maajabu. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here once you are. Then remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also with our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.